Leo tunaangazia habari za kusikitisha na kushangaza zilizotokea hapo Kenya katika misitu ya Shakahola, ambapo watu wakina mama, familia kibao na watoto walienda huko baada ya kushawishiwa kwamba kufunga, kutokula hadi kufa na kukataa kwenda hospitali ndio njia sahihi ya kuwafikisha mbele ya Mungu wao. Na wengi wamekufa, zaidi ya watu 400 wamekufa, vifo ambavyo vingeweza kuzuilika. Kwamba huyu mhubiri wao Mackenzie amewaingia katika ubongo akageuza mpaka wakajikataa wenyewe. Ni mambo ya kushangaza na kushtua. Na hii picha ndiyo kitu ilichotaka kueleza. Hawa ni ndugu hawa, wamewaletea chakula lakini sasa hawataki kula, wamewakataa, hawataki kukaa kijijini, hawataki urafiki wowote na ndugu yote, kwa sababu hiyo ndio njia ya kwanza wale watu wanaita cult wanafanya, wanakutenganisha wewe na watu ambao familia yako, marafiki zako, watu ambao wangeweza kukushauri vizuri. Kwa hiyo ukiwa hauna watu wa kukushauri vizuri, alafu ndo wanakujaza ujinga kichwani, unafuata vyote wanavyotaka. Kwa hiyo hili limegharimu maisha ya watu 400, wengine watoto wadogo hata wa miaka 3 wasioweza chochote. Wazazi wao wameshikwa, wamepotea, wamewapoteza na wao. Wengine wanasema walienda katika mambo ya kufunga kama imani yao, lakini walipofika imani kutetereka, kutaka kurudi, lakini wako msituni, watu wakawa attack. Sasa sijui ni wale wale. Kuna speculation pia kwamba ni genge la watu wanaouza organs za binadamu, haijulikaniki mpaka saa hizi. Kesi bado inaendelea huko Kenya na huyu mtu ameshikwa, huyu Mackenzie. Ilivyotufikia sisi tulishangaa. Mtu anawashawishije nyinyi mkatae chakula, mkae njaa mpaka mfe, na yeye anakula, yeye familia yake iko bado, lakini nyinyi mnatii. Mama anaruhusu watoto wake 4 5 wanakaa na njaa mpaka wanakufa. Haya ndio yaliyotokea Shakahola. Tuliwahi kusikia yametokea Kibwetere kwa hapo Uganda, watu wamechoma moto ndani ya kanisa lao wakiamini kwamba yeye ndio Mungu anakuja, kumbe ni mambo ya kihalifu. Tukaanza kuogopa. Hawa watu wanajiita Wakristo kama sisi wengine, kwamba wanamuamini Mungu huyu huyu tunayemwamini sisi. TV zinarusha matangazo mpaka nyumbani kila siku, zinawashawishi watu kidogo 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 kidogo, wengine wakahama kutoka makwao kwenda msitu wa Shakahola kwenda kukutana naye. Na hapo ukiwaangalia wako watupu na wao wamevaa, kwa sababu walikataa vitu vyovyote vinavyohusiana na utamaduni wa kibinadamu. Walikataa elimu, walikataa mambo yote yanayohusu maendeleo, walikataa kwenda hospitali. Kila kitu walisema kinatupoteza muda, kinatupoteza lengo la kuenda kwa Mungu haraka na bila vificho ficho. Kwa hiyo wengi wakauza mali zao walizokuwa nazo, wengine wakaziacha huko, watoto wakaondoa shule, wakaenda kuwapeleka msituni na kuwaua kinyama. Kwa sababu pale ambapo mzazi anasimamia wanaye mwenyewe aliyewazaa mpaka wafe akiamini kwamba ndo anaenda kumuona Mungu, utasema hicho kichwa kimefanywaje? Na ndio maana nimefanya hivi. Ukiangalia kwa huku juu kumenawiri kijani nini, kuna uhai, lakini hao wameukataa, wamekubali kwamba wafe mapema, waende chini, wawe warudi kwenye mavumbi haraka, maana vya huku juu vya uhai sio vitu ambavyo wamevichoka, wana haraka ya kufa kwenda mbinguni. Huyu mmoja naye alikuwa nao, lakini alipofika katikati akagairi, akarudi kwenye chakula, kijaribu kuwashawishi wenzake, bwana, hebu tuacheni ya mambo, turudi kwenye chakula, turudi kwenye uhai. Hawajamsikia, wakakubali kulala moja kwa moja, wakimuwahi muumba wao kwa mateso, wakiamini kwamba wanalifuata neno la Mungu, lakini neno la Mungu lenyewe sidhani kama walilisoma. Wakakataa ubinadamu na maisha ya kibinadamu, wakaamua sisi huku hivi vya juu vinatuchelewesha tu, havituhusu. Kwa hiyo hii ndio Mantiki ya mimi kuchora picha hii. Huyu analeta chakula, lakini pia bado ana hofu kwamba kama hawa huyu alikuwa ni mtu mwenye akili kama mimi, imekuwaje nimempata hivi? Hii kitu haiwezi kunirudia. Watoto wangu, majirani zangu, tunajikingaje na vitu kama hivi? Na mtu akikataa chakula kinachomnururisha yeye mwenyewe, wewe mtu baki utafanya nini? Kama akili yake imeshameguka, imeshachanganywa namna hiyo, ikachanganyika, ikashindwa kufanya kazi kama kawaida, ikashindwa ku reason kama kawaida, unamsaidiaje? Cult ya Mackenzie Shakahola Show. Endelea kuangalia video zingine za sanaa ya Zaka. Cheers.